ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Subhanahu wa ta'ala anasema kuwazungumzia watu ambao ni wacha Mungu, wa idha sami'u laghawa, na pindi wanaposikia maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana maana, maneno ya kipuuzi, tafsiri mwenyewe unavyotaka kutafsiri. Maana kuna watu shekhe hawakutairiwa midomo. Kuna watu leo ukimuona vile anavyokuja, hata kama uko maskani umekaa, unasema hapa amani imetoweka. Kwa sababu gani? Maneno anayoyazungumza ni maneno ambayo hayana maana, maneno ambayo hayana faida na mtu yoyote. Sasa Allah anasema wa idha sami'u laghawa, wacha Mungu wanaposikia maneno ambayo ni ya kipuuzi hayana maana, a'radu anhu, wanajiweka mbali na maneno yao. Waqalu, na wanasema hao wacha Mungu, lana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu mema na nyinyi mna matendo yenu maovu mabaya bwana. Salamun alaykum, amani juu yenu. Hawakai wakapigana na watu wale, wanawaambia salamun alaykum, amani juu yenu. La nabtaghi aljahilin, hatufuati wajinga sisi. Huo ujinga mlokuja nao, ondokeni na ujinga wenu. Hawa ndio wacha Mungu. Hii ni Suratul Qasas aya nambari 55. Tuangalie kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema nini? Laisa shadidu bisura, shujaa sio yule ambaye kwamba mwenye kupigana. Na watu wengi wanajua shujaa si ni huyo. Kitu kidogo tu akichokozwa, amemuingia mwenzake kwenye mbavu, ashamtwanga meno hana, damu zinamtoka. Akikaa pale, sheitani amemuingia, nafsi yake ya kiburi imemtawala, anatamba kwenye ule uwanja. Man yubarizu, nani atapambana na mimi? Huyo si shujaa, huyo ni mjinga tu. Mtume anasema innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, hakika si vinginevyo, shujaa ni yule ambaye kwamba mwenye kuidhibiti nafsi yake, mwenye kuizuia nafsi yake anapokuwa amekasirika. Huyu ndiyo shujaa, Sheikh. Angalia, wakati mmoja Abu Dharri al-Ghifari alikuwa anatengeneza kijibirika kidogo cha maji. Nikizungumzia birika watu wanaielewa. Kule ushagoo kule kuna baadhi ya misikiti hawana mifereji, wanatengeneza birika ile ya simiti ya pembe nne, wanajaza maji kisha wanatengeneza mifereji ya kutawadhia. Hiyo ndio birika. Wakati Abu Dharri anatengeneza ile birika kwa ajili ya ngamia wake, walitokea grupu ya vijana. Angalieni wacha Mungu, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahu, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu mbele ya Allah. Muangalieni sahaba huyu wa Mtume. Vijana wale wakawa wanamuona Abu Dharr akitengeneza ile birika ya maji pale, wakaanza kuambizana, nani ambaye atakuwa tayari kwenda kuibomoa birika ya Abu Dharr? Mwenyewe anajengea ngamia wake, wao wanapanga kwenda kuiharibu. Mmoja akasema mimi inatosha, nitaiharibu ile. Mwingine akasema mimi nitakuunga mkono, twende bwana. Sasa Abu Dharri ni mtu mwema, aliwadhania kheri wale vijana wawili wanaokuja, akiona ya kwamba hawa watu labda wananiona nateseka kujenga, wanahitaji kunisaidia kujenga. Maskini ya Mungu, kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Wale mabwana walipofika pale, hakuna cha salamu wala chochote. Walianza kuibomoa ile birika, bado ni mbichi, wakaanza kuibomoa, wakaisambaratisha. Abu Dharri alikuwa amesimama, Sheikh. Abu Dharri akajikuta amekaa chini.
Alipokaa chini Abu Dharr akaamua kulala kabisa chini. Wale mabwana wakaanza kucheka shekhe. Lakini katika baadhi ya wale vijana wakamwambia, ya Aba Dharr, unafanya nini? Akawaambia, nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi mmoja wenu anapokuwa amekasirika, ikiwa amesimama basi na akae chini, na akiona amekaa chini hasira zake hazijapungua, basi na alale kabisa chini, Mwenyezi Mungu ataziondoa hasira zake. Huyu ndiye shujaa. Wewe ushawahi kuyafanya hayo? Ushawahi kuyafanya? Bali unaambiwa kama umekasirika, Sheikh, sema a'udhu billahi minash shaitani. Huko huko, naudhu billahi yako msikitini huko, wacha nimtengeneze huyu. Wewe utakuwa ni mtu mwema kweli? Kwa hiyo Mtume anasema kwenye hadithi, laisa shadidu bisura, shujaa sio yule mwenye kupigana, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, shujaa ni yule mwenye kuimiliki nafsi yake anapokuwa amekasirika. Ni hadithi ambayo imepokelewa na Al-Bukhari kwa nambari 6114, Muslim kaipokea kwa nambari 2069. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 5375. Wapenzi katika iman, tukifika saa 8 inshallah tutaswali. Niwe nimemaliza, niwe sijamaliza, tutaswali insha Allahu taala ili tusubiri mpunga wetu. Semeni inshallah. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa shadidu man ghalaba an-nasa, shujaa sio yule mwenye kuwashinda watu bwana. Maana kuna baadhi ya watu wanajisifu katika miji mbalimbali. Ukiingia kwenye mji fulani, watu wanakwambia, bwana wewe ukitaka kuona usiku wa leo ni mchana, nenda ukagombane na mtu fulani. Maana yake leo utashindwa kulala, utakosa amani. Sasa Mtume anasema laisa shadidu man ghalaba an-nasa, shujaa sio mwenye kuwashinda watu, inama shadidu man ghalaba nafsahu, shujaa ni yule ambaye mwenye kuishinda nafsi yake, huyu ndiye shujaa. Ni hadithi imepokelewa na Ibn Hibban kwa nambari 717, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2750.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.